Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na baadhi ya maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa huko mtandaoni kati ya HARMONIZE na mpenzi wake KAJALA. Bwana, hii ni moja kati ya kapo ambazo ziko very powerful. Ni kapo ambayo ina history kubwa, ina history nzito, lakini pia vile vile naweza kusema kwamba ndiyo kapo ambayo inayofuatiliwa zaidi hapa Tanzania katika mitandao ya kijamii bwana. Moja kati ya kapo pendwa kabisa ni hii ya HARMONIZE na KAJALA. Sasa kumekuwepo na mambo mengi, kumekuwepo na update nyingi. Sasa hivi mapenzi yao bwana yanazidi kuwa moto kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kumekuwepo na mambo mengi sana ambayo yamekuja kama updates katika mitandao ya kijamii. Moja kati ya vitu hivyo bwana ni kwamba HARMONIZE Konde Boy bwana amezungumza na kuweka bayana kabisa kuhusiana na mpenzi wake huyo KAJALA na kumsifia kuhusiana na vitu ambavyo KAJALA ana uwezo wa kuvifanya kwa umahiri mkubwa zaidi ukilinganisha na wanawake wengine. Kwa kifupi ni kwamba HARMONIZE bwana amedondosha maua ya kutosha kwa KAJALA na kumsifia kwamba ni moja kati ya wapishi bora kabisa hapa town.
Even let us
Kwa mujibu wa habari ambazo tumezipata kutoka kwake HARMONIZE Konde Boy ni kwamba amemsifia KAJALA, amesema kwamba mke wangu ndiye mpishi bora zaidi duniani. Konde ameandika hivyo bwana kupitia kurasa wake wa Instagram. HARMONIZE ameandika ujumbe huo mzito kwenda kwa KAJALA kwamba my wife the best chef in the world, akiwa anamaanisha kwamba mkewe bwana KAJALA ndiye mpishi bora zaidi duniani. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba HARMONIZE bwana ameonekana akiwa yuko na KAJALA bwana wakiwa gym wanafanya mazoezi bwana, lakini mahaba pia huko gym yamekuwa ni moto kweli kweli. Moja kati ya vitu ambavyo tumevishuhudia ni kwamba hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba HARMONIZE penzi lake na KAJALA linazidi kunoga. Alafu hapa kaandika bwana, penzi la HARMONIZE na KAJALA linaendelea kunoga na kushika kasi, ambapo kupitia vlog ambayo ameifanya mrembo Paula ameposti video hii wakiwa wanafanya mazoezi kwa pamoja wakiwa watatu, ambapo HARMONIZE, KAJALA pamoja na Paula. Tunafahamu kwamba huyu Paula ni content creator.
Yeah, I'm curious.
Amekuwa akifanya vlogs, na katika vlog ambayo ameifanya hivi karibuni Paula bwana ni kwamba alikuwa yuko gym yeye, mama yake KAJALA pamoja na HARMONIZE, na mule katika hiyo vlog bwana kuna ma video ambayo yanamuonyesha HARMONIZE akiwa yuko na KAJALA au vipi bwana, HARMONIZE akiwa yuko na KAJALA bwana wakiwa wanafanya mazoezi pamoja, na mahaba yao bwana si ya kawaida. Lakini pia hapa kuna peji nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba bwana penzi la KAJALA Masanja na HARMONIZE linaonekana kurejea upya na mahaba mazito zaidi kuliko hapo awali. Kupitia vlog ya Paula, wawili hao wameonekana kwa sasa kuwa watu wa mazoezi sana, wakitoka pamoja mara kwa mara kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi na kuonyesha ukaribu wa hali ya juu.
I'm a fraction of myself. Running for
Lakini pia hapa bwana wakaendelea hapa kusema kwamba kwa hali ilivyo sasa hivi hawa wawili wameshafikia hatua ya kuoana, basi kweli watu watasema kwamba uchawi upo. Licha ya baadhi ya wabongo wanaendelea kuwaombea waachane kila siku, lakini wao wanaonekana kabisa ni kinyume chake. Yani penzi linazidi kunoga na ukaribu wao unazidi kuongezeka siku hadi siku. Lakini katika hizo hizo vlog za Paula, kitu kingine ambacho tumekishuhudia bwana ni kwamba KAJALA alikuwa anafanya mazungumzo na binti yake Paula, na wakati katika hayo mazungumzo ni kwamba KAJALA ikabidi akubaliane na hali kwamba yeye ni mzee, lakini sasa kuna tofauti kidogo ya umri na jinsi ambavyo anavyojisikia sasa hivi.
Ray of sunshine.
KAJALA ameweka bayana kwamba japokuwa yeye umri wake umeenda, lakini mapenzi na mahusiano yake yeye na HARMONIZE ndiyo kitu pekee ambacho kinamfanya yeye ajisikie kama mtoto kadri ya siku zinavyozidi kwenda.
Maybe the thunder won't even let us
Yaani KAJALA bwana anadai kwamba HARMONIZE bwana ndiye ambaye anamfanya yeye ajione mtoto. HARMONIZE ndiye anayemfanya KAJALA ajione azeeki, ajione bado umri, bado ni binti mchanga kabisa, kutokana tu na mapenzi ambayo yuko nayo kwa ujumla kati yake yeye na Harmonize Konde Boy. So kutokana na maneno hayo ambayo ameyazungumza bidada Kajala ni kwamba hapa bwana peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa bwana kuna peji wamekuja wameandika kwamba nimeshazeeka lakini Rajabu huwa ananiita mimi mtoto. Yani kwamba Kajala anasema kwamba yeye of course umri wake umeenda, yeye ni mzee, lakini Rajabu ambaye ni jina hilo ni jina halisi kabisa la Harmonize, bwana bado anadai kwamba Kajala Harmonize anamuita Kajala mtoto.
Right away, now we are one.
Peji nyingine hii hapa wamekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari wakiwa wameandika kwamba kupitia vlog ya mwigizaji Kajala Masanja anasema kwamba yeye anajiona mkubwa, umri umeenda, lakini Harmonize anamuitaga mtoto, kwa hiyo basi anafanya ajione bado mdogo.
Curious, I wanna see the world.
Sasa kutokana na maneno hayo ambayo ameyazungumza bidada Kajala, kutokana na maneno hayo ambayo ameyazungumza Kajala, lakini pia vile vile ni kwamba Kajala ameshajikatia tamaa ya kuzeeka, ila Harmonize ndiye anayemrudisha utotoni. Okay, sawa, hiyo ndo the same thing. Lakini pia kwa maneno hayo ambayo ameyazungumza bwana, wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa. Nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Aha, kuna mwingine hapa ameandika kwamba mtoto wa Rajabu alivyoshtuka. Kuna mwingine kwamba bwana mwanao unamuita shoga yako du. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana karibu. Kuna mtu anasema kwamba bwana aha, mimi nimeishiwa cha kusema. Kuna mtu hapa ameandika hivyo.
Better 'cause I'm a fraction of myself.
Lakini pia katika vlog ya Paula ni kwamba Paula bwana ameweka rai kuhusiana na mpenzi wake Marioo. Hapa kuna page imekuja imeripoti akiwa ameandika kwamba bwana Marioo ni mume wa mtu, kaeni naye mbali. Paula ametoa onyo kwa wadada wote ambao wanamsogelea sogelea Marioo, amewaambia kwamba Marioo ni mume wa mtu, kwa hiyo inatakiwa wakae naye mbali. Paula amewaonyesha mabinti wote wanaojirahisisha kwa Marioo, akidai wazi kuwa Marioo ni mume wake, hivyo basi mabinti wengine wanapaswa kukaa naye mbali. Kwa upande mwingine ni kwamba vlog ya Paula kwa kweli inavutia zaidi ukilinganisha na ile ya Sishikiki. Kuna namna ambavyo maisha ya familia ya Kajala yanaonekana kuwa ni ya kiwango cha juu, yani expensive lifestyle, jambo linalovutia watazamaji wengi.
Road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keep
Endapo kama Paula ataendelea kuwa makini na thabiti katika safari hii ya vlogging, basi hata hakuna shaka anaweza kujipatia wadhamini, yani sponsors, muda si mrefu.
Thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.